Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali watoto wako kuwa watumwa wa mtu. Usikubali wewe mwenyewe binafsi kuwa mtumwa wa mtu. Usikubali mkeo kuwa mtumwa wa mtu. Usikubali mmeo kuwa mtumwa wa mtu. Amina. Yeye huyu mama alikuwa na mume, na yule mume alikuwa ni mcha Mungu. Baadaye ikatokea shida, mumewe akafa, mama akabakia mjane wa watoto wawili. Sasa kumbe yule baba alikufa ana deni la mtu. Mhusika wa deni akaja akamwambia mama, naomba lile deni ambalo mumeo alilitumia. Yule mama akasema sina. Baba yule akamwambia, kama hauna, wanao wawili wanakuja kuwa watumwa wangu. Mama lile jambo likamuumiza, wanangu kweli wawe watumwa wa huyu baba? Wataingia kwenye mateso, watahangaika, watapatwa na maumivu, na mimi ni mama mzazi. Kwa nini wanangu wateswe? Kwa nini wanangu wawe watumwa wa mtu mwingine? Nafanyaje hapa? Akalipata wazo. Alivyolipata wazo, akakimbia kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, nimekuja kwako, wewe mwenyewe unajua mme wangu alikuwa na kazi gani? Alikuwa ni mtumishi kama wewe. Sasa alikufa na deni, na lile deni halikulipwa. Mhusika amekuja ili lile deni lipate kulipwa. Lisipolipwa, wanangu wawili wachukuliwe wawe watumwa wake. Unanishauri nini? Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Mama anazungumza kwa hisia, mama anazungumza kwa uchungu. Mtumishi wa Mungu akamuuliza, una nini nyumbani? Akasema nina kichupa, chupa lenyewe halikujaa mafuta. Aya, nakwambia hivi, nenda kaazime vyombo, usiazime vichache, kaazime vyombo vingi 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 vingi, kisha hivyo vyombo wewe na wanao mjifungie ndani. Itakuwa hicho kichupa utakuwa unamimina kwa kila chombo mafuta hayo, kila chombo kitajaa mafuta. Mama kwa sababu ameelewa aliyesema ni nani, mama kwa sababu anajua aliyesema ni nani, anajua aliyesema ni nani, ambaye ana mawasiliano na mbingu, ambaye ana kibali na mbingu zimemkubali. Mama akasema sawa, akajifungia ndani yeye pamoja na wanaye, akaanza kumimina, akaanza kumimina. Chombo cha kwanza kikajaa, chombo cha pili kikajaa, chombo cha tatu kikajaa, vyombo vyote vikaisha. Akauliza, nileteni chombo kingine. Wanaye wakamwambia, mama, vyombo vyote vimejaa na hakuna chombo kingine, na mafuta yakakoma. Hebu mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mtenda miujiza, Mungu wetu ni mponyaji, Mungu wetu hashindwi na jambo. Mama akasema sasa lile deni limekwisha, wanangu hawatakuwa watumwa wa mtu tena, baraka ameziona. Haleluya! Akasema narudi kwa mtumishi wa Mungu, yale mafuta yamepatikana, nafanyaje? Mtumishi akamwambia nenda ukayauze, kisha ukamlipe deni lake, yaliyosalia tumia wewe na wanao. Haleluya! Ndio, wakati ukiwa umetekwa, wakati ukiwa umebanwa, umeteswa, unahisi kwamba hauwezi ukapata msaada, nikutie moyo mtu wa Mungu. Hebu fikiria jambo alifanya huyu mama, alimkimbilia mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akampa ushauri, ushauri ambao una mashiko. Maana wako watu wakishauriwa, wako watu wakiambiwa jambo hata hawalipokei, Hata hawalishiki. Hebu fikiria hiyo imani, hiyo imani. Yaani chupa lenyewe halikuja mafuta, halafu unaambiwa na mtu kwamba kaazime vyombo, yaani uazime vyombo kwa chupa moja, ukaazime diaba, pipa, masufuria, majagi. Hivi umu akilini, wakati unaenda kuviazima hivyo vyombo, watu wanakuona unagonga hodi kwa nyumba ya mtu, niazime lile pipa kubwa, wanakuuliza una sherehe? Ah, sina sherehe, niazime tu. Unaenda tena kwa jirani mwingine, niazime na ile ndoo. Tumemwona mama fulani naye anapita nyumba kwa nyumba anavitaka vyombo. Hivi huyu mama vipi huyu? Kwake kuna nini? Wala hamna chochote. Huyu mama kachanganyikiwa huyu. Huyu mama amefiwa na mume wake na akili haziko sawa sawa. Jamani, mpe msaada mapema huyu mama. Karibia atadondosha nguo, ataanza kukimbia alivyo. Kumbe mama ni mzima. Mama ni mzima. Mama ni mzima na akili zake yuko sawa. Kuna jambo aliloambiwa, kuna neno amepewa na mashiko, kuna neno amepewa na msaada. Mama hakufanya kosa, akaviazima vyombo, akaingia ndani, akajifungia, akaanza kumimina, akaanza kumimina. Chombo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, yote vikaisha. Mama akasema, wewe Yesu mzuri, vimejaa hivi vyombo vyote. Sasa huyu jamaa namsubiri akija, anakuja kujaje tena? Wanangu wawe watumwa wa mtu. Mama hataki wanaye wawe watumwa wa mtu. Mama anataka watoto wake wawe wewe huru kweli kweli. Amina, amina. Nani anapenda kuwa mtumwa wa mtu? Anayependa kuwa mtumwa wa mtu ni nani? Hayupo. Mungu ni mtenda miujiza. Mungu ni wa ajabu sana. Mungu anashangaza sana. Mama akafanya lile jambo kwa usahihi, tena kwa utulivu mkubwa, na lile jambo likakaa sawa. Mama mmoja alikuwa anasumbuliwa na mume wake. Yule mume ni kahaba. Hivi unajua makahaba? Kahaba hana akili kama maandiko yanavyosema kitabu cha Mithali sura ya 6 na mstari wa 32 kwamba azinie hana akili kabisa. Mzinzi hana akili. Kama umo, hiyo ni dozi yako, hauna akili. Akaniambia sasa, mimi mume wangu ni kahaba, ni kahaba, tena ananuka ukahaba. Wakati mwingine simu anaipokelea chooni, wanazungumzia chooni. Yaani huku mzigo yuko na uposti, halafu huku yuko anaongea na simu. Una habari? Tutaonania pale. Mama amekonda. Mbia mama, hivi uko serious? Niko serious. Nilikwisha omba, nimechoka. Ambia sasa safari tunabadilisha maombi. Unajua Wakristo tunataka kuwa kama wajinga. Kila tukiomba Mungu ponya, Mungu ponya, Mungu ponya, Mungu ponya, Mungu samehe, Mungu samehe. Anaitwa ni Bwana wa vita. Anaitwa nani? Bwana wa vita. Hebu tumueleze Bwana wa vita, huyu baba apigwe kafimbo kidogo tu chap. Halafu tuje kumwombea, yuko anatokwa na kamasi na machozi, uone kama hatupiga sauti kwamba Yesu ni Bwana. Sasa hivi kweli lakini uwe jasiri. Tunaweza tukaomba kafimbo ka Mungu ukajui kanalinganaje uzito wake. Sawa. Tukaingia kwenye maombi. Fulani bin fulani ni kahaba. Yesu, wewe unazo fimbo nyingi, wewe unao ushauri mwingi, wewe una njia nyingi. Hebu mchape kamjeledi kidogo tu, kidogo tu, ila usimuumize. Usimuumize, kidogo tu mdonoe. Najua wewe ukimdonoa atakaa sawa. Ama Mungu akuchelewa, akamdonoa kidogo, wakampiga uchawi. Alivyopigwa ule uchawi, baba anatapika, baba anaharisha. Yaani huku kitu kinatoka, huku tena kitu kinatoka. Baba alikuwa na mwili huyu hapa, alifuampa kwa muda mfupi, kabonyea.
Napigiwa simu. Sasa baba, njoo muone yule mwanaume alikwisha nyoka, yuko vizuri. Halafu nyumba imejaa watu wanaoomboleza. Baba kama alikwisha nyoka na kunyoka, hayumo tena. Ya sasa mama, uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Mimi mwenyewe namwangalia, nasema Yesu wangu. Huyu baba muda wote moto moto anakata kabisa. Halafu unajua kawaida ya nesi huwa anakuwa jasiri. Hakuna mganga ambaye kwamba ni mwepesi wa kutokwa na machozi. Lazima ufike pale ukakamae kidogo. Mama, hamna shida, Mungu yupo. Lakini ukiangalia huyu wala hamna shida, Yesu wetu, wala hamna shida tu. Tulia tu. Uwe jasiri. Ndio baba, ndio baba. Haya, ngoja tuziite Biblia. Tukaomba. Nimeomba, nimeomba, nikaomba, nikafikiria haya maombi yanatosha. Tangu nimeomba we, kama sio woga wangu, haya maombi yanatosha. Na kama ni uzima umo, natua amina, halafu naomba niage mara moja niondoke, abaki anakata moto, mimi nimeondoka. Mama, kwa heri, haya, ila amepona, haya, nakimbia naenda. Nasubiri simu itakayonifuata au kesho ni kuzika. Nasubiri huo usiku hamna. Saa 12 simu yangu inavocha. Nikampigia mama, hebu niambie anaendeleaje? Yaani baba, yani wewe baba, yaani yule mbaba alikwisha nyoka, yuko vizuri, alikwisha pona. Yaani wewe njoo fika pale, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe una nguvu, wewe una nguvu, sitarudia, sitarudia. Yule baba mpaka leo alikwisha nyoka, yuko vizuri. Baba sasa hivi ni mwimbaji, ndiye amebaki anamstua mke wake. Twende kwenye kwaya. Unavyoijua roho ya uzinzi ilivyo ngumu kumtokamo mtu mzinzi. Wazinzi mnipungie mkono. Mbia hapana, tuwezi tukakupungia mkono. Hii ni faragha yetu hii. Yesu asifiwe. Mimi nikutie moyo, hayo unayoyapitia, hayo magonjwa mazito ulionayo, hizo shida ulizo nazo zina wakati wake, na mengine yameletwa kwa utukufu wa Mungu. Siku ikitokamo humo utashangilia mwenyewe na wengine watapatikana wakikuinua mikono, wakikuita mshindi, wakisema hongera, maana umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio uhalisia Yesu wetu. Hebu fikiria huyu mama, huyu mama, huyu mama akasema, wanangu hawatakuwa watumwa wa mtu. Sitaki. Vitu vingine ni kukataa, vitu vingine ni kusimama na neno, ukatae kwamba hali hii siitaki, sitaki. Unajua, nilikuwa nalisoma neno kile kitabu cha Marko 16 sijui na mstari wa ngapi, kwamba kila kitu cha kufisha hakitawadhuru. Ni sawa? Siku moja nikamtembelea mshirika. Mshirika, kumbe kuna washirika na washirikina humu kabisa. Yaani kuna watu ukiona nyuso wanang'aa hivi ni washirikina. Nikaenda kwake, tena mtu mwenyewe mgonjwa. Mimi mguu unauma. Unauma hivi. Mama, kwani hujaomba? Yaani wewe acha tuwe naye mchungaji, wewe una utani utani wako wewe. Kumbe ndugu yangu ana bomu la skadi ndani. Nimefika.